Nyerere na Mdude ni sawasawa na choo cha kuflash na choo cha shimo, kwa maana ni vitu viwili tofauti. Otherwise siko katika hiyo dunia ya kupambana na mazoba au malimbukeni wa siasa ambao wanajiita wanaharakati, lakini hawana sera, hawana mifumo mizuri ya kutafuta hoja. Maana siasa ni hoja, siasa sio matusi, kebei wala dhihaki. Sasa mara moja ama nyingine hawa watu nadhani wameachiwa uhuru mpaka unapitiliza. Leo nilikuwa napitia Twitter, unapomuita Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tuna rais ambaye anatakiwa asimamie vikoba, tuna rais ambaye yani ametukana matusi mengine. Mimi kama kijana ambaye nimezaliwa na mama siwezi kusema kuyatamka haya mengine ambayo anayaandika katika Twitter. Si vyema sana tukiachia uhuru wa kuongea mpaka ukapitiliza. Si vyema sana, maana uhuru wa kuongea ujui mwisho wake ni upi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine mimi nikasema huyu ni Mdude, sijui bahati nzuri ni Mdude ni ana chembe chembe na huruka huruka ya utanashati, nadhani unaelewa. Sasa asitafute mpitia huku kwenye section nyingine kabisa akaonekana msemaji mzuri, akaonekana hivi. Aheshimu, tunaheshimu katiba ya nchi yetu, tunamheshimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, lakini kikubwa zaidi tunamheshimu mama kama mlezi. Who is Mdude nchi hii? Make hata viongozi wake wa chama cha Chadema hawajawahi kufikia hatua hiyo, na wana power, wana uwezo mzuri wa kuongea. Nadhani kuna haja ya wanaharakati wa hivi vyama wapitishwe shule, wajue nini maana ya harakati. Harakati ni sera na hoja nzuri, sio upambanaji wa matusi. Harakati za matusi Tanzania hatuna hiyo. Sisi tuna harakati za kuhakikisha kama tunasemea kwamba tunasemea wakina mama, tutaje na vyanzo kwamba madhaifu ya kina mama na 1 na 2 na 3 na 4 na 5, tunatakiwa madhaifu haya tuyafanyaje, tuongeze nini ili mama na mtoto apate tiba hospitalini. Ndio maana ya sera na hoja. Sasa apatikana mtu Mdude, na mimi nadhani hata vyombo vyetu vya usalama viwaangalie watu kama hawa wanaojifanya wana ushawishi mkubwa kwenye jamii na kwenye mitandao, wanapotosha jamii ya Watanzania kwa mambo ambayo si sawa, na tusikubali. Heshima kwa Mheshimiwa Rais lazima iwepo, heshima kwa mamlaka lazima iwepo, heshima kwa viongozi wetu kuanzia serikali za mitaa, udiwani, wabunge, ma DG, manani, lazima tuwepo. Ndio tumeumbwa hivyo, Tanzania yetu ndio tumetengenezwa hivyo. Sasa asitokee kibaraka tu mtu mmoja akajifanya yeye muongeaji sana, ana uwezo wa kumtukana rais na akawa anajisifia tu, na tuna vyombo, tuna kila sababu ya kumuuliza amekukosea nini huyu rais? Taja vitu vya msingi ambavyo nadhani hivi rais katukosea. Hatukatai kukosolewa kwa rais, lakini tunamkosoa kwa maneno ya utanashati, tunamkosoa kwa hoja, hatumkosoi kwa kumtukana, ni kumdhalilisha mama. Ukitoa urais wake ni mamake, si sawa, si sawa. Ni kijana ambaye very very poor.